Nisikilize wewe mzee. Hivyo una kazi za kufanya eh? Nakuuliza wewe. Huna kazi za kufanya kwa kijijini? Tena unisikize kwa makini. Mimi na huyu hatuna tofauti yoyote. Namshangaa yeye anavyoongea hapa. Alafu mambo ya kusuluhisha mimi na wewe, uenda kumsumbua huyu mzee wa watu. Wewe una akili kweli wewe? Siku nyingine usirudie.
Amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Lelelelelelelele. Oh, lo, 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 lo. Oh, la, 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 la.
Kuna shoga yangu mmoja anataka niunganishe kwenye kikundi
Iko kikundi kinaitwaje?
Vijola vya mtaa.
Vijola vya mtaa?
Yeah.
Yaani kile kikundi kile ninavyokijua mimi.
Kina nini?
Kile kikundi kina mambo ya ajabu. Ya ajabu hakuna mfano. Hamna shughuli wanayokosa. Vikuku miguuni kama vyote. Shisha wanavuta, yaani wanakalia chupa. Wewe utaweza hayo mambo? Yaani hakuna wanakokosekana, wewe utaweza hayo mambo? Na yule mumeo unavyomjua mimi, si atakuwa wewe.
Kwenye maisha kuna mambo mengi, yapo mazuri na mabaya.
Mwanangu. Hey! Siamini macho yangu. Anasonya tena. Ah. Hey. Pale hamna ndoa. Mtoto wa watu aliyezaliwa kwenye damu za kibinadamu hawezi kunijibu mimi kama vile kwamba mimi sina kazi ya kufanya, nimekuja hapa kufuata nini? Mimi umenikosea sana. Na wewe nilikuwa na kuonya siku zote, njoo uolee nyumbani kijijini kwetu. Unakwenda kuoa kijiji jirani, unaona? Sio unachokiona kinang'aa ni dhahabu, mengine ni mabati yale.
Wewe unajitafutia matatizo wewe. Kwa hiyo vikundi vyote umekosa, umeona hicho tu kinachokufaa wewe. Kiukweli mimi sikushauri hata kidogo kuhusu kile kikundi. Hivi mbona vikundi viko vingi? Kwa Majuma hapo nyuma mbona kuna kikundi kizuri tu. Yaani unaandika majina unayotaka hata 10 unaandika. Wewe ni kazi yako kupeleka hela na kurudi nyumbani. Haya, wewe kule ukatafuta nini kwenye vijola?
Haya, basi mimi nimekuelewa. Mimi nitajua ni nini cha kumwambia.
Haya, sawa.
Sasa rafiki yangu, wewe kama unaenda nyumbani wewe nenda tu. Mimi napitia huku mara moja.
Wewe ndo kila siku lazima upite njia. Nani rafiki yangu?
Hamna kitu, kuna mambo tunafuatilia.
Ah, poa.
Unaona? Mimi natukanwa, lakini matusi haya umechangia wewe. Wewe ndio umechangia haya matusi mpaka mimi natukana, na nitakwenda kumweleza mama yako aliyekuzaa.
Baba, naomba usiondoke na kinyongo. Nakuomba sana.
Mimi na kinyongo kwa makamo yangu yule, si ujukuu ule. Sasa bwana, Sikuja hapa kuachanisha, nimekuja hapa kujenga. Kufuga nywele kupenda, ukiziona nywele zinakuchukiza unazinyoa. Sasa utajua kunyoa au kuacha nywele.
Blai mwanangu, nimekuita hapa leo, naomba uniambie. Kwa nini hutaki shule? Yaani hutaki shule mwanangu hata kidogo kweli? Eh? Hata kama ndo mama yako angekuwepo marehemu dada, ungefanya hivi? Eh? Yaani hutaki shule mwanangu hata kidogo. Unategemea wewe ufanye kazi gani hapa mjini? Sasa hivi mwanangu nasikia umekuwa mwizi, unavuta mibange. Eh? Sifa zote mbaya mwanangu unazo wewe. Hivi kweli? Eh? Unataka unionekane mimi mama yako na kunyanyasa, sikupendi. Eh? Unahitaji gani la shule ambalo wewe umetaka mimi nimekunyima mama yako? Eh? Mwanangu, kweli? Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi mama yako? Umekuwa mwizi mwanangu, mibange unavuta wewe. Mjini hapa kote wewe ndio una historia mbaya mtoto wangu. Kwa nini unakuwa na tabia mbaya mwanangu? Mwanangu, shule ndo kila kitu, elimu ndo kila kitu. Au wenye mabiashara makubwa yote elimu ndo imewapeleka pale.
Ya dada, sisi kama wadogo zako leo tuko na sio vibaya tukuite tuongee na wewe, kwa sababu kuna mambo yanaendelea katika hii nyumba sio mazuri kwa binadamu na sio vizuri kabisa. Yaani tunaona kabisa sasa hizi kuna mipishano fulani ndani humu. Sasa hizi watu tumeshaanza kupishana kama kuku sasa. Tukaona sisi huyu ni dada yetu, lazima tumwite, tumkalishe kitako, tujue kuna shida gani inayoendelea, mbona mambo yanakuwa hivi?
Yaani dada, kama alivyo nikasema mwenzangu nukuta hapa. Swala ambalo lipo, unajua siku zote utofauti unapoanza kubadilika unaonekana. Wanasemaga wenyewe mficha malazi siku zote umuumbua. Sasa sisi dada, kama wewe unabadilika, sisi lazima tukuelekeze dada, unabadilika. Tukikuacha hivyo hivyo, mwisho wa siku unaweza ukaumbuka, na ukiumbuka wewe sawa sawa umeumbuka na sisi ndugu zako. Tunazungumza haya kwa mantiki. Utofauti ulio mkawepo dada, sasa hizi umebadilika, sio umekuwa jini au nsiuka au zombi.
Mwanangu, wewe shule hutaki. Haya, niambie utafanya kazi gani mjini hapa kama sio kwa mwizi? Au unataka uokote makopo kama chizi? Mjomba wako kaja, mwende Songea mkalime huko, lakini umekataa. Marehemu mama yako mwenyewe ameishi na watu vizuri hapa, hadi kwenye siku ya msiba wake watu wengi wamekuja, kwa sababu mama yako ameishi na watu vizuri. Mimi mwenyewe naishi na watu vizuri, mjomba wako ameishi na watu vizuri. Ungeenda tena mjomba wako mwanangu kalima huko. Kila kitu hutaki mwanangu. Eh? Blai mwanangu, utakuwa mgeni wa nani mwanangu? Blai. Wewe mtoto, yaani ndo unaondoka? Eh, kwa siku hizi jamani, Mungu wewe. Eh. Sijakupatia mwenzio mwana. Yaani unaliambia jitu linaondoka.
Ah, shoga yangu kwema, lakini
Kwema mzima?
mimi mzima kama unavyoniona.
Ndio hata kuja kutembelea wenzio jamani, kweli? Yaani uonekani kabisa.
Shoga yangu, nyumbani kwako sio kama sitaki kuja, ila nyumbani kwako na wale marafiki zako mashoga zako wale. Sasa siku ile kulikuwa na haja gani ya kuongea vile? Kulikuwa na haja gani ya kuongea maneno kama yale? Ndio maana mimi sasa hivi nimejitenga, bora kampani yangu watoto wa kiume, marafiki zangu watoto wa kiume. Sitaki kuja kwa sababu hiyo ya wale marafiki zako.
Hata kama wanaongea vibaya, lakini wewe hata kuja kunitembelea mimi ushindwe jamani, kweli?
Kuhusu kuja kwako hiyo hapo, marafiki zako wale wakiwa hawapo nitakuja, la sivyo uje kwetu.
Njoo kwetu tupige story ndugu wangu, unaondoka. La sivyo siku ukiniambia marafiki zako hawapo, nitakuja. Lakini wakiwepo wale wadada wale, siji. Siji kwa sababu mimi mwenzako mimi sinaga yale mambo yani ya mtaani mtaani kama unavyonijua shoga yangu sina.
Haya sawa, poa.
Haya, umepoa.
Tabia zako, mienendo yako, jinsi unavyokaishi, muda mwingine si wadogo zako unatujibu vibaya. Unafanya unachokajisikia, shemeji unajibu vibaya, utamu wako unajibu vibaya.
Mmemaliza?
Yaani sisi tunakuchana. Kama ukaamua kutufukuza kufanyaje, ila umebadilika dada. Umheshimu mume wako, sisi saizi utuheshimu wadogo zako, unatujibu unachokajisikia. Hivyo.
Yaani mimi ninachokuja kushangaa kitu kimoja. Unajua zile sifa hizo tugia shemeji mara ya kwanza pale tunafika, oh, dada yenu ana heshima, inaonekana nyinyi kwenu wote mna heshima, mna nidhamu. Sasa kwa mambo yanayoendelea haya, sasa sisi wote tunaona mapungwani. Inaonekana kumbe dada alikuwa anaficha sasa makucha. Sasa saizi ameyatoa.
Yaani kama sterling wa Chihindi hivi kwenye movie zile.
Wewe acha tu. Na ndio maana sisi dada tumekuita, sisi tukwambia, yaani sisi tumekuita.
Wewe tueleze shida nini, si wadogo zako tunaweza tukakusaidia.
Bora swala dogo tu dada.
Hivi yanayoendelea humu ndani kwanza nyinyi yanawahusu nini? Eh? Na mnataka mjue ili iweje? Au ndoa yangu nyinyi inawahusu nini?
Brai, mimi rafiki yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba kujua hivi kwa nini umeacha shule?
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, acha tu nikwambie ukweli. Si huwa kuna issue tunaifanya kuuza madawa kulevya.
Ta! Madawa ya kulevya? Brai, sasa hivi unauza madawa ya kulevya kweli?
Ndiyo, ni kazi ya kuuza madawa ya kulevya. Wewe umesoma, hujasoma, lengo ni kutafuta pesa. Kwa hiyo nakushauri rafiki yangu, uje ujiunge na sisi tufanye hiyo kazi ya madawa ya kulevya. Maana yake hiyo kazi ina hela sana. Isitoshe, mimi hapa nilipo nina hela. Yaani nina hela vibaya mno, sema ndo najiweka mazingira hivi, lakini nina hela. Kwa hiyo mwanangu, nakushauri uje kwenye group letu tufanye kazi. Utakuwa na hela vibaya mno.
Kwa kweli Brai, hujanishawishi kabisa.
Ah. Hamli humu ndani? Hamli? Mnakula mnashiba, si ndio? Sasa mambo yangu mimi nyinyi yanawahusu nini? Au mnataka kujua yanayoendelea humu ndani nyinyi yanawahusu nini? Naombeni mnisikilize. Mbaki kwenye mipaka yenu. Mambo yangu mimi, ndoa yangu mimi haviwahusu. Sio, mnanielewa? Mkiwa mna shida mnasaidiwa. Mkiwa mnataka chochote ndani mnapewa. Nashangaa. Nadhani mmenielewa. Vitu vyangu haviwahusu. Na isijirudie tena siku mna eti dada tunataka afu mnakuja kuniambia ujinga wenu. Sitaki. Nadhani mmenielewa.
Kwa hiyo ukisikia umekula hela ya kula ndo haya hapa.
Wewe acha tu. Yaani wenzako huyu dada sasa hizi changamoto.
Mambo akina Feti na Fatuma.
Ah, na kweli kina Feli na Fatuma.
Tima, mimi nadhani mazingira hayaturuhusu sana sisi kuwa hapa, na nikasema tu nije nikuone mara moja alafu nitoke. Sasa mimi nafikiri acha niende, mambo mengine sisi tunaweza tukawasiliana, au sio?
Sawa, mimi nashukuru kwa kuja kunijulia hali.
Unawe dada, sifa njema ndo alikupa sana.
Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza koranga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora, amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Saizi amebadilika, jiji limembadilisha, hata muda kupika yuko bizi anacheza chura. Mebadilika, oh, mebadilika mama we. Bila msaka